Chama cha Walimu Tanzania CWT kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Umma na Utawala Bora, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Tume ya Watumishi wa Walimu TSC pamoja na maafisa wa ngazi ya mkoa na wilaya wamefanya ziara mkoani Katavi yenye lengo la kutatua changamoto za kiutumishi kwa walimu. Akieleza lengo la kufanya ziara hiyo, afisa utumishi mkuu kutoka Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Judith Bosco, amesema lengo la kuwepo mkoani hapa ni kwa ajili ya kusikiliza changamoto za walimu na kuzifanyia uchambuzi na kuzitatua.
Tuko mkoa wa Katavi kwa lengo la kusikiliza changamoto za walimu, kuzifanyia uchambuzi na kuzitatua na nyingine kuwasilisha mapendekezo kwa ajili ya utatuzi wake. Zoezi hili linatarajia kusikiliza masuala ya kimuundo, masuala ya malimbikizo, lakini pia wale watumishi ambao kwa namna moja au nyingine walicheleweshwa kupandishwa madaraja na hata wengine ambao labda wamejiendeleza lakini hawajafanyiwa mabadiliko ya muundo. Na kikubwa, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekasimiwa majukumu ya kusimamia utumishi wa umma kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na ofisi hiyo ili kuhakikisha watumishi wa umma wanaweza kutatuliwa matatizo yao, lakini pia wanakuwa wakitekeleza majukumu yao katika mazingira ambayo ni mazuri ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kuendelea kuisaidia nchi katika kutimiza yale malengo yake.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu akiwemo Peter Maganga na Peter Kalomo wamekishukuru chama cha walimu CWT kwa kuwaletea viongozi kutoka ngazi za juu pamoja na kutatuliwa changamoto zao.
Nikishukuru chama cha walimu CWT. Chama cha walimu kwa kweli ninaamini kinafanya kazi na kinaendelea kutupigania walimu. Kwa hatua hii, kwanza kabisa niwathibitishie walimu wote nchini Tanzania hususan mkoa wa Katavi, lazima tusimame na chama chetu cha walimu. Shughuli hii ya kuwaleta viongozi mbalimbali, viongozi wa kiutumishi kutoka serikalini ngazi za juu kuja kusikiliza kero za walimu, hususani kero zinazohusiana na madaraja ya walimu, kero zinazohusiana na mapunjo ya mishahara na kero zinginezo za kiutumishi zinazohusiana na mishahara kwa ujumla. Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana.
Na nimefika hapa kwa changamoto ya daraja na nashukuru Mungu kwamba tatizo langu, changamoto yangu tayari imekwisha kutatuliwa.
Baraka Kidenya ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoani hapa, ametoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama anavyoeleza.
Sisi kama chama cha walimu ambao tuna ushirikiano mzuri sana na serikali yetu, ndio tuliomba kwamba angalau serikali itope ifanye zoezi hili. Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha walimu ninayewakilisha mkoa huu wa Katavi, napenda kutoa shukrani za pekee sana kwa serikali sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kitu hiki hakikuwa chepesi sana, lakini kwa serikali hii kimekuwa chepesi kuliko tulivyotarajia. Tumepata ushirikiano wa kutosha sana. Rais ameridhia haya mambo yafanyike, na tunafanya haya kwa sababu ni nia ya rais wetu kuhakikisha kwamba kila mtumishi wa umma hususan mwalimu wanapewa huduma yao ili wafanye kazi bila bugudha yoyote, wafanye kazi kwa moyo. Hilo tunaishukuru sana serikali yetu.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Anna Mhina wa Phinu Media.